Serikali inaendelea kuvutia wawekezaji katika tasnia ya mafuta na gesi, ambapo serikali kupitia PURA nao wako hapa, tumekamilisha sasa mapitio ya mkataba wa kifani wa ugawanaji wa mapato, na sasa tuko kwenye maandalizi ya duru ya 5 ya kunadi vitalu vingine vya gesi kwa ajili ya kutafuta mafuta na gesi ambayo tutafanya muda si mrefu. Jitihada hizi zitaendana sambamba na kuendelea kuliwezesha shirika letu la taifa la TPDC ili kuweza kushiriki kikamilifu kwenye mkakati huu wa kushiriki katika mnyororo mzima wa thamani ya mafuta na gesi asilia. Nitoe wito kwa TPDC pamoja na ARA Petroleum, ajira zitakazopatikana kwenye maeneo haya, basi ajira hizo kipaumbele wapewe wenyeji wa maeneo haya, kwa sababu ni muhimu sana kuwe na muunganiko kati ya wananchi na uchumi wa maeneo haya. Sasa kule Madimba, Msimbati na Songosongo, Msimbati nimeambiwa viko vitongoji 18 havijaunganishwa na umeme. Ninataka kabla ya Disemba vitongoji vyote hivyo REA viunganishwe na umeme. Na REA nadhani huko hapa. Na Msimbati jumla ya vitongoji 13 havina umeme. Ninaomba vile vile ikifika Disemba na vyenyewe vipate umeme. Kwa upande wa Songosongo vitongoji vyote vitakuwa vimeunganishwa na umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakapofika tarehe 31 Oktoba mwezi unaokuja. Tunataka kufanya hivyo ili wananchi wetu waweze kuwa na manufaa ya kuwa na gesi kwenye maeneo yao.